Sema hapa upendo inafunika dhambi nyingi, na tafsiri yake ni nini? Nani anaweza kutusaidia? Ni kusema tufanye dhambi kisha tuifunike, njoo upendo ambaye Mungu anasema? Hapana, hapana. Inataka sema hivi, kama mwenzako anakukosea, neno la Mungu nasema umwendee polepole, umwambie makosa yake. Kama anakubali, anaomba msaada, mambo yote naishia pale, hapana kumtangaza. Kama mtu anakutendea mabaya, hapana kumtangaza. Kama uko na upendo wa Mungu, hawezi tangaza mtu mwenyewe amekutendea mabaya. Mara nyingi katika chumba ya maombi, watu wako kumaombi wanasema kila mtu atubu na aseme dhambi zenye alifanya. Ile ni kweli au si kweli? Hapa kuchumba ya maombi, mtu wakati anatubu anasema nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Ni vizuri? Niambie basi. Mnalifanyaka? Dhambi zote zenyewe ulifanya unazitaja hapa mchumba ya maombi bila kuficha hata moja. Bamingi wanasema ni wakati sasa wa kutubu, kila mtu anene mabaya alitenda, wanasema ya kidogo. Mwenye aliua mtu ananyamanza. Mwenye alisharati ananyamanza. Mwenye aliiba ananyamanza. Banasema bule bunaonekana kuwa budogo, aseme Mungu anisamee kwa kuwazia mabaya kuwenzangu. Mungu anisamee kwa kukatara kuwazima mwenzangu sahani. Mungu anisamee juu mtu alikuwa kunikopesha faranga mbo nikamupa kidogo na nilikuwa na mingi. Bana tubu tu bule budogo budogo. Sijua wanafanya mchumba maombi. Kuna mama mwenye anaolewa anaweza sema kama nilifanya usharati mchumba maombi. Anaweza kusema.
Hakuna. Na tunaenda mtangaza.
Binti mama moya alifanya usharati. Kisha wakati walifika mchumba ya maombi akalisema. Wakati alisema ule mwenye alisharati naye akalisikia. Kama wewe ulisharati na mwenyewe mlisharati mama alisema mchumba ya maombi. Ule bwana anasema ngoja mimi nikimbie nitubu. Ngoja mimi nikimbie. Anakuwa yuko anakimbia sana, anakutana wangali mchumba ya maombi. Anasema wote karibu na mimi ninakuya kutubu. Mungu anisamee. Juu ule mama alisema Mungu anisamee juu nifanye usharati na mtu fulani, akasema na jina lake. Na akasema Mungu anisamee juu nilifanya usharati na mwenda wazimu. Mungu anisamee juu nilisubutu kufanya usharati na mwenda wazimu. Sasa Biblia inasema wakati mtu anakutendea mabaya, umwendee pole pole bila kumwambia mtu yeyote. Umwambie makosa yake. Kama ananyenyekea, anakubali, unamuombea, usiseme. Mara nyingi watu wanakwenda kuchumba maombi kusikia maneno na mabaya ya watu kusudi waende waitangaze. Ni mubaya sana sana kutangaza kosa ya mwenzako yenyewe usikia au yenyewe unamjua. Ni mubaya sana, usisubutu tena. Wakati mwenzako anaanguka ndani ya dhambi, umwendee bila kumwambia mtu yeyote. Usikuwa unasema mie sikukuwa najua kama diakonese anaweza sharati, sikukuwa najua kama diakoni anaweza iba. No, wanaibaka juu wako na mwili. Kila mtu yeyote mwenye iko na mwili anaweza fanya dhambi. Kama naanguka ndani ya dhambi, uendee polepole, umwambie ndugu, haiko vile. Kama naitika, munanyamaza, unamuombea, usimwambie uongozi, usiwaambie uongozi. Mwambie ni mubaya. Kama unakubali tuombe Mungu na usiongezaje tena. Hapana kwenda kuwaambia aseme unayua nilikutana fulani alifanya mambo hivi na hivi. Tulikuwa tunaombea wa Kristo walikuwa wanatubu usiku moya. Sasa garso moya anakuja. Anasimama mbele ya pastor anapiga magoti.
Anasema mimi nataka tubu, mimi nasikia moyo inakuwa uzito sana. Asema ulifanya dhambi gani? Ulifanya dhambi gani? Aseme nilifanya dhambi ya usharati. Sasa ule mchungaji akamwambia, kama ulifanya usharati, niambie tu jina ya mwenye ulisharati naye, kisha nipate kuomba. Juu mimi napasha kuwaombea nyinyi wawili, mlisharati na muko wawili. Sasa unaniambia kama mlisharati na huko mumoja, niambie na jina ya mwenye mlisharati, kisha niombee na mimi na bayua muko wawili. Mimi nilimwambia hapana, hapana, hapana. Juu nilikuwa nasikia chenye kwa namuuliza. Nasema hapana, hapana, hapana. Mwa hii kanisa uko na mama yako. Mwa hii kanisa uko na bibi yako. Katika kanisa hii uko na binti yako ni waimbaji. Unaiwa atasema nani? Wakati atasema ataanza kutubu, anaingia katika kiroho. Anasema Mungu anihurumie, Mungu anihurumie. Nilisharati na mama yake na pasteri. Utakana tena. Utasharati, utakatana tena. Utasema pana, nasemea mama yangu bongo. Na japo mama yako anaombea mwa ile kanisa. Sasa uko na mama yako, uko na bibi yako, uko na watoto yako ndani ya ile kanisa. Unamwambia mwenyewe sharati sema ulisharati na nani? Akisema binti yako, akisema bibi yako. Utasirika. Utasirika. Unapenda sema jina ya mtu mwenyewe alisharati naye, juu unajua kama atasema mwingine. Nani anakuambia kama atasema mwingine? Tuanzie kwa ile neno. Ni nani anakuambia kama atasema mwingine, na uko na bibi pale, na uko na mama yako diakonese pale, na uko na watoto yako waimbaji? Unaweza atasema nani? Ndio maana wakati mtu anakuja anatubu, muombee tu bila kuuliza uliiba nani. Ndio kuna mwenye anakuuliza uliiba nani kusudi akwambie mgabulani. Kuna mwenye anakuambia ulisharati na nani kusudi iwe njia kwenye kuko udhaifu naye akuwa anakimbilia kule.
Kazi ya pale. Kazi ya pale.
Hapana kuuliza mtu mwenye anatubu mwenye alifanya dhambi na hiki. Ye muombee tu na unyamanze na suta usitangaze. Njoo upendo wenyewe wanasema hapo. Mtu wa upendo hatangaze dhambi za wenzake. Hawezi kuitangaza. Sasa tutaanza alama ya kwanza, tunasema upendo ni nini? Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 8 inasema mwenye asipopenda hayamjua bado Mungu, juu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Upendo ni Mungu. Na upendo hapa tunasoma ni tunda la Roho, ni kusema upendo ni tunda la Roho. Na mwenye hamjue Mungu njoo mwenye apenda. Juu Mungu ni upendo, ukisema namjua Mungu unapasha kuwa na mapendo. Unapasha kuwa na mapendo. Lakini katika kupendana kwetu, mngekuwa na kalamu mngeandika kale. Mwenye angekuwa na kalamu. Kuna aina nne za upendo ambaye watu hawajue kuachanisha. Kuna aina nne za upendo, kuna aina nne. Upendo ya kwanza ni upendo ya faida. Mtu anakupenda kwa sababu utampatia kitu fulani au kwa sababu ulimupa kitu fulani, ndiye natuma anakupenda. Mtu anakupenda juu mnachangia. Mtu anakupenda juu alikukopesha faranga. Mtu anakupenda juu alikupa kitu fulani. Ile upendo wanaita upendo ya faida. Katika lugha ya Kigiriki wanaita storge. Storge ni upendo ya faida. Kama mtu hayakupa kitu hakuna jinsi umpende. Kuna wenyewe waliumbwa vile, lakini Mungu hakuumba watu vile. Alituumba na upendo, lakini watu wakaachana na upendo. Lakini mtu mwenyewe anakuwa na upendo, mwenyewe alimfanyizia mema na mwenyewe akumfanyizia mema. Njoo ile upendo wa Mungu. Lakini upendo wa storge ni mwenyewe anapenda watu juu ya faida. Ile ni upendo ya kwanza.
Upendo ya Yuda na wa maskini. Unaiwa katika Injili ya Yohana sura 12, wakati Yesu alifika Betania kwake Lazaro na Marta na Maria, balimkaribisha na furaha sana. Kisha Maria anakamata marasi, ilikuwa mafuta ya mzuri sana yenye ilikuwa na harufu nzuri, akaimwanga pa miguu ya Yesu. Kisha nyumba yote ikajaa harufu ya mafuta ya marasi.